Nishaongea naye hapo, nataka nitumie namba yake.
रात भर तेरी यादें आंखों से टपकती है, तकिए पर तेरे खत है, सांसों में ही बसती है। दिल से निकली ये आहें, नाम तेरा ही पुकार।
Mama vipi, mbona kama vile umechanganyikiwa?
Nimechanganyikiwa mwenzio mwanangu, nimeibiwa.
Umeibiwa?
Nimeibiwa mwanangu.
Mama, umeibiwa nini?
Simu yangu sokoni pale nimeibiwa, nilikuwa nanunua nazi.
Nani alokuibia mamangu?
Mwanangu, kuna kijana anaitwa Venja.
Venja.
Venja, ngoja kwanza mwanangu nikae, maana nilivyochanganyikiwa nisije nikadondoka.
Kaa mamangu.
Ah, mama simu yangu. Ngoja kwanza mwanangu niingie ndani nikalale.
Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe.
Weka vipi au sharibu tena?
Vipi kuhusu nini tena nawe? Mbona unaleta uchawi? Mimi nimetoka zangu rodi katika mazingira yangu ya kusangalai kule pale, nimechawisa polena, nimekula mzigo. Si unajua kama unavyojua nikakaa kusiangalii sura, sifagilii chura. Mimi ndo Venja chizi, mchizi, kichizi, chizi la machizi.
Hapa kabisa anajisifia. Tambo la watu hilo litakuzuru haya.
Tarabu au vipi? Unaogopa kufa?
Sikufa kwetu poa tu. Kufa kulala makaburi matuta, afu si matuta yenyewe tunaishi nayo.
Amina unipe.
Poa vipi ya buda msista?
Fresh vipi?
Mbona umekaa kinyonge kama ile umetepeta tepeta umekula?
Yaani tumboni sielewi kakaangu na watu wengi.
Una hela sawa mashemeji wana kazi gani?
Mashemeji gani tena?
Mbona watu kama wanarusha unaburuza tu unatimua.
Au vipi?
Eh.
Ila fresh umenipa mchongo mzuri tu kakaangu.
Au vipi? Sema baridi, ujue kuna kitu kimoja hapa mimi kinaniumiza sana. Yeah.
Kitu gani tena?
Ujue jana nilikuwa katika serenge zangu zile za road, mwenyewe si unaelewa.
Nakuelewa.
Sasa bwana, dakika ya mwisho kuna bi mkubwa nilikuwa nimempokoa simu. Sasa ile tunakimbizana kimbizana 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 nyuma kwa na nyomi, yani kama lota ni linakuja ni ile mwizi mwizi mwizi, unajua wimbo wa taifa kama kawaida yetu masela.
Elewa.
Sasa mwanangu ninakuja tu kuna mtaa bondeni pale. Nikakuta demu mkali. Sasa mimi ile ghafla nikawa ile nimemkumbatia hivi. Huwezi amini, yani Mungu na masela, yani ile nyomi yote ilikuwa kule nyuma, wengine wana mawe, wengine wana magongo, wana mapanga, walinipita kama kipanga, yani kama hawajaniona.
Nimekusahau tena.
Ndio ninavyokuambia Mungu na masela. Sasa kumbe nini? Sasa baadaye pale nakurupuka na mwangalia mama mkali. Kwa demu mkali kinoma. Sijaweza kuongea naye chochote hapo, ukiangalia mazingira yenyewe. Nikaangalia kona yangu.
Sasa kakaangu hapo ndipo zingua. Umemkubali mtu hapo hujamwambia kitu gani yeye imekuwaje?
Sasa naongea naye nini mwanangu? Alafu mwanza ndo kwanza namkuta, alafu ndipo katika serenge na mazingira mabovu, si unajua? Ikabidi mimi nimwache tu kwa mama mkali, niangalie kona yangu, si unajua? Ila mchumba mkali kinoma. Yaani mimi jana usiku sijalala mpaka ninavyokuambia hapa. Yaani namwaza yeye ananivuruga sana akili yangu.
Tangia lini kufagilia wanawake?
Kweli wewe mchawi mwanangu. Mwanangu unachamba wewe.
Lini kufagilia wanawake? Maisha ya kweli tuishi kabisa maisha ya kweli. Tangia lini wewe na wanawake?
Sasa kuhusu wanawake vipi? Kwa mimi ni date na bange tu muda wote au sina hisia.
So na push kangu sija kusikia kuhusu wanawake, sijui nini. Tunashangaa leo.
Ndio ninavyokuelekeza sasa, wewe hutaki wewe.
Sitake hivi nyumbani nishatoka kukupikia wewe, yaani bwana kwa mimi na mamangu tu hapa tunaishi. Kwani singempikia wewe.
Sema baridi. Wewe tulia kama ninavyokuelekeza sasa, mimi na seti mazingira fresh yani.
Sawa, sasa tumuone wewe hizo.
Sema baridi. Hapo wenyewe si wasema hujala chochote.
Asija sielewi, yaani bibi mkubwa kalala ndani tu.
Kwa kwanza mimi ningie kwanza rodi kwanza niangalie jinsi gani nachawisa kule niweze kustendia wewe na bi mkubwa hapa ndani, unajua.
Siko cha maana sana.
Baridi.
Za chini ya kapeti nimepata.
Da. Poa vipi mshikaji wangu?
Tasopa.
Da, mimi nikajua nyungu mwanangu, vipi sasa?
Nyungu vipi bichi boji shikilie dogo. Sasa kwanza mpodo.
Mpodo vipi mwanangu, sio unafika tu mpodo mpodo mishikaji mitukula yenyewe uleti hapo.
Mbona roho ndogo mdogo wetu wewe? Eh? Yaani watu hapa sopa kisa mpodo. Ingekuwa SK hapa mdogo wangu si ungetoa macho hapa.
Poa. Kata tukate usimalize sasa.
Shika basi mdogo wetu, unaona unachamba.
Umekuja na maelekezo gani maskani?
Sasa sikia mdogo wangu.
Eh.
Unachamba mwanetu. Kuja na mali.
Eka chini hapo.
So unashikashika bichi boy. Watu tumesangalai vipengele tumefukoa huko tumechawisa road afu una ile au vipi?
Sasa ungejua umesangalai usingeleta hapo.
Shika basi mwanetu.
Ile maelekezo sasa.
Maelekezo kama unavyojua, na haina kupindisha, haina 2 kwenye 6. Hiyo chuma hapo wewe chawisa 150 hapa tupate.
150 mali. Wasikiliza wewe, wateja wenyewe saizi wateja wenyewe saizi hamna, afu wateja wote simu wanazijua. Yaani kusema hiyo hapo mali 150 hapo mimi nakataa. Hapo mimi nakataa na kupinga kabisa. Sikia mwanangu. Ile hapo tambo usiuzie tamaa. Yaani ile hapo tambo wewe hapo sebenza hapo tunafanya 100 ngapi? Kama vipi watu upige hata 50 tu, mimi nachukua 25 na kama 25 napita hivi.
Da. Kweli wengine amekuwa machoko. 25. 25 mdogo wetu kwa kazi gani sasa unafanya? Unajua mzigo mimi nimechawisa vipi maforena road huko mpaka unakuja kufika pafu na chamba eti 25 20. Oh, mimi nanua madela kwenye kamba au sio?
Wa
Acha dharau mdogo wetu. Sasa sikia nikuelekeze, huu mzigo wa aina 50. Huu mzigo wa sebenza hapa 130, wewe unakula 5,000. Wewe huwezi kula 25 bichi boy. 25 kwa kazi gani?
baridi imeisha hiyo, mitano si ipo.
Huu mzigo jua kwanza, mzigo wenyewe mimi nimetoa mbali. Nimeanzia Chanika mwisho kwa Ngwale, unajua nimekimbizana na minyungu juu ile kula kuna kamata kamata kamata. Oa, afu mzigo nafika nao hapa. Oa, mimi ndo venja chizi, mchizi kichizi, chizi la kuwashinda machizi. Oa, huu mzigo kama ninavyokuelekeza unakula 5,000, mimi nakula 125 afu chewa.
Ah, sasa kama maelekezo ushafanya hivyo, sikiliza sasa mwanangu. Hapo yenyewe imeisha, haina tena hiyo. Wewe hapo jichenge.
Baridi sema mdogo wetu unajilimbua sasa, sikia sasa. Yote 9 10 hiyo mwanangu, kuna pashau mimi nimeimanya kinoma mchizi wangu. Nimeielewa kichizi yani.
Ah, sema mwanangu unazingua kinoma mshikaji wangu. Yaani mara hiyo mwanangu ushaanza kudata na mapenzi. Ah, wewe kweli changono mwanangu. Yaani wewe mwanangu yani kabisa eti mwanangu eti mchizi venture sasa hivi yupo na mchumba tena yani mimi napita mtaani mwanangu nakuta na mchumba nini umepoa. Mwanangu nataka tukatae maskani nini mshikaji wangu.
Kwa mdogo wetu wewe choko nini? Wewe una hisia.
Sasa mwanangu usichambe sana. Hiyo pasha wenyewe kwanza anaitwa nani?
Sasa hapo ndio unapokuwa unachelewa mdogo wetu, mtoto Amina, anaitwa Amina. Poa, Mungu la masela hizo mchizi kichizi. Wewe mchumba mimi nang'oa afu baridi tu.
Wewe unazingua wenzi.
Yaani hakuna shawari yoyote na hakuna choko tena za kukaa katika njia zangu afu akasema mimi mchumba simpati. Oa, Mungu la masela mdogo wetu, mimi ndio venja mchizi kichizi mchizi chizi kuwashinda machizi hizo.
Sikiliza mwanetu, hata inavyosemekana Mungu na masela sio kwenye masuala ya mapenzi. Mungu na masela kwenye michongo ya hela. Yaani Mungu na masela eti akubless wewe mtoto wa Amina. Yaani mtoto wa Amina kabisa ni akose eti akose ustazi huko eti mara yupo na venja. Acha dharau, unata drama mwanangu maskani hapa.
Da. Kweli wachawi sio wazee. Mungu mengi mdogo wetu ya kuku mayai yule Mungu na masela, mimi ndo mchizi kichizi venja chizi mchizi kuwashinda machizi.
Aha.
Yule hapa tu.
Ah, wewe unaleta drama maskani.
Yule umu mdogo wetu.
Wewe asikiliza mwanangu, mtambo si ushauacha huu hapa. Baridi wewe tembea mwanangu, uje kuchukua mia na ngapi yako hapa. Hivyo yani haina hiyo.
Mdogo wetu mbona umenikimbiza umetaskei mzigo nataka ule mwenyewe nini?
Wewe nenda sasa kama nimeleta sikia wewe umeleta hapa hela yenyewe hapa.
Sema baridi, udopoa mwanetu.
Hujaleta dusko unataka nini SK? Tembea mwanetu, wewe vipi?
Chewa basi acha kuchamba sasa.
Nenda bwana. Ah, wewe vipi mwanangu? Kwanza kasharusa diskimu zenyewe, sasa ngoja nijichenge.
Unipe likizo mimi. Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe.
Allah. Sawa, maana kuna malezi ya dunia na malezi ya dini ya Kiislamu. Sasa nitashangaa sana kwamba wewe Amina nikikuta umesimamishwa na kijana wa mtaani. Unajua sasa hivi mtaa wetu umechafuka. Nikikuta umesimamishwa na kijana wa mtaani anakurubuni kwa kulaghai. Unajua mume bora na mke bora anapatikana sehemu ya ibada. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata wake zake wale wote alipokuwa katika mihadhara yake. Sawa. Kwa hiyo nitashangaza sana kukuona unasoma sana dini, alafu nikakukuta umesimamishwa na vijana kama wakina Moma wale. Shika dini ndio misingi yako. Sawa Amina?
Ndio.
Mama yako anaswali sana, hata baba yako alikuwa anaswali. Mama yako anaswali swala zote tano. Penda dini. Tunamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi anapata wake zake alipata kwenye mihadhara mbalimbali. Alikuwa anafanya mihadhara, alikuwa ni mtu wa kusoma dini sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe, mke bora, mume bora anapatikana sehemu za ibada. Kwa hiyo utashangaa sana kukuona wewe ukienda kumtafuta mitaani. Soma sana dini. Mwenyezi Mungu kaishusha Qur'an takatifu ili tuwe wasafi.
Sawa ustazi.
Hapa tunapotoka hapa, mimi ninapoenda napoelekea nyumbani, ukumbuke kumsalimia mama, usisahau swala ya jioni.
Sawa.
Tunaelewana? Soma sana dini, sawa?
Sawa ustazi, nimekuelewa.
Haya, haina shida. Umwambie mama nitakuja bwana kutiatia sunna inshallah nikipata nafasi.
Sawa.
Vipi hapo shauali? Zako zipi? Kwani wewe unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Unajua mimi mwenzio huko ulikuwa unatokea wapi?
Nimetoka chuo.
Unajua kuna muda hata mimi huwa natamani kuwa kama nyinyi. Maana maisha ya kiselamavi sometimes moja kuna ghadhabu tunapitia hapo. Kuna muda natamani na nyinyi na mimi nipate sababu kama nyinyi. Kwani chuo chenu huwa mnajiunga shilingi ngapi?
2000.
2000 tu. Chuo chenu kinaitwaje?
Ainur.
Unajua sio baridi. Da. Hivi kati yangu mimi na uchula nani chula? Mbona venja chizi mchizi kichizi nimeshindwa kusema voko hapo. Da. Sio baridi.
Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe.
Kwa sister vipi?
Fresh.
Mimi nimekuja hapa kwa issue moja tu. Kama nilivyokuelekeza jana kuhusiana na mazingira ya yule mamkali.
Yaani kaka yangu nashindwa kumwelekeza.
Sikia. Usianze kuchamba. Mimi nimekuja hapa issue yangu moja tu. Wewe kama unaelewa nielekeze tu hapa yenyewe naingia vipi kwa yule mamkali nimuelekeze.
Ah, kumbe kufundisha kutongoza. Ila sawa. Yaani pale umekutana na huyo demu kaka. Unamvuta. Yaani bila kumuogopa, yani unaacha mapepe kwanza. Wewe unakuwa serious. Unamwangalia yani hapo unamkageza macho mpaka aibu utaona yeye. Kwa hiyo ukipenda kama hivyo kumwambia, kwa demu singependa kusifiwa sana kaka.
Yaani unamsifia yani wewe mzuri. Nikiona nakuota wewe tu. Yaani wewe nakukubali mbona kakaangu? Ukimwambia hivyo tu anaanza kulegea mwenyewe. Hapo sasa hapo napata chance kuelekeza mazingira yako. Mwambie mimi nakupenda. Nakufikiria wewe tu mida yangu yote. Tangu ukiongeza mambo yako yani wewe. Yaani unashinda mbona kakaangu?
Atakubali sasa?
Atakubali tu kwa atakataa kwa sababu gani?
Sema baridi. Hapa nyosha nielekeza kuna vitu tayari nishaanza kuvipata hapa na imani nikiongezea na vitu vyangu. Ah, mbona poa yule mamkali mwenyewe achomoke wala nini?
Sasa hapo ndo una vizuri hapo kakaangu. Yaani usimuogope yani.
Au unasemaje? Ah.
Kwa unaenda pale tena unakwenda miausho yako.
Baridi haina uchawi.
Vipi watoto washamaliza kusoma?
Nishamaliza ustazi.
Kwa hiyo sasa hivi umewaacha wacheze cheze kidogo.
Eh.
Unajua nini Husna? Lengo mimi kubwa la kukuita hapa na jambo moja. Hapa msikitini mimi nina wadhifa mkubwa. Kwa hiyo siwezi kujichukulia maamuzi kukaa na mtu pasipo na sababu yoyote. Wewe kama ustadhati wa watoto wale na rafiki yako naye ni ustadhati wa wale watoto wa kike, nakuomba unisaidie kitu. Mimi nimetokea kumpenda sana Amina na siwezi kumfuata direct kumwambia pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Sawa. Kwa hiyo ningeomba wewe umfikishie taarifa, bwana Amina, ustadhi anakupenda. Nampenda sana.
Ustazi unanipa kazi ngumu sana. Amina atanichukuliaje mimi? Ataniona mtu wa ajabu mimi.
Unajua nini Husna? Amina ni rafiki yako wa karibu sana. Kwa hiyo unapompelekea hizi taarifa, mimi nahisi atashtuka sana. Ataona ni jambo la kawaida. Alafu kingine, mimi sipo kwa ajili ya kumchezea. Endapo mimi nitamchezea na kumwacha, nitakuona wewe rafiki wa ovyo. Ila mimi nampenda. Endapo utamfikishia taarifa hizi atakubali kuwa na mimi. Nipo tayari kumuita mshenga, akatoe barua, posa na kumuoa pia.
Haya ustazi, nitakusaidia, nitaenda kumwambia.
Nikusisitizie kwamba mfikishie taarifa. Then utanipa majibu, sawa?
Sawa.
Sawa. Basi kawaruhusu watoto waende nyumbani saa 5 wakanywe chai.
Haya ustazi, kwa heri.
Amina unipe, Amina unipe.
Ustadhati Husna, unajua huu ndo mwisho wa mwezi, inabidi uandae barua tuwapelekee wazazi kuwakumbusha ada.
Sawa, usijali, mimi nitaandaa.
Haya, vipi lakini kuhusu watoto?
Huko wanasoma vizuri tu, lakini
Lakini nini? Niambie.
hamna
Niambie.
kitu.
Kuna kitu unanificha Ustadhati Husna.
Lakini watoto humo chuo wanachana majuzuu, misaafu, inabidi tuwaambie wazazi wao wachange hela tukanunue vitu vya msikiti.
Haya, basi sawa, tusahau kumshirikisha na ustadhi.
Haya, poa. Ustazi akija tutamshirikisha wiki hii tununue, maana si unajua tena kuna tamasha.
Haya, sawa ustadhi.
Husna, jana nilipita kwenye darasa lako sikukuona. Shida ilikuwa ni nini?
Nilipata matatizo ustazi, nilishindwa kuja.
Pata matatizo kama hayo siku nyingine unatoa taarifa. Kwa maana jana nilikuwa napita pita nilimwona Amina peke yake kwenye madarasa. Sikukuona. Najua wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo wanamzidia mtu mmoja, ndio maana mkaekwa maustadhati wawili. Vipi kuhusiana na lile jambo lilokuwa?
Nilishindwa kumwambia, nilijisikia vibaya kama rafiki yangu atanichukulia kwa hovyo. Kwani ustazi unashindwa kwenda kumwambia mwenyewe? Ni vizuri ukaenda kumwambia mwenyewe.
Husna, unashindwaje kumwambia wakati ni rafiki yako? Umemzoea wewe. Mfuate mwelekeze, mbona mambo mengine mnaweza mkaongea? Kwa nini jambo langu linakuwa gumu?
Ukienda kumwambia mwenyewe atakujibu hapo hapo kama anakupenda ama hakupendi. Mimi nachoomba ukamfuate mwenyewe.
Basi sawa. Nenda kaendelea na majukumu yako ya madrasa. Mimi nitajua nitafanya.
Amina unipe. Amina unipe.
Kama nilivyokuelekeza, sio umeona hapa road? Yaani hapa hii ndio njia yake. Yaani muda wote anatia magumu. Yaani leo hakika yani. Yaani leo namuelekeza. Yaani leo achomoki mtu yani.
Sasa kakaangu basi niangushe.
Sasa ndakuangusha vipi kama ninavyokuelekeza yani? Yaani akitokea tu mimi naruka naye.
So akija hapa unakuwa unamuogopa mwambie.
Ah, nitamuogopa vipi sana wewe? Mbona wewe unachamba tena?
Sasa hizo zitakuwa dharau hizo kakaangu.
Sio baridi, ngoja nimsikilizie. Wa vipi hapo mamkali?
Fresh.
Kama kawa?
Ndio.
Ah, umetokea wapi huko?
Nilitoka matembezi.
Ah, matembezi. Unajua ni mwenzio ni kwa mfano ni kama usiku wa jana ni sijalala kabisa, yani sijapata usingizi. Yaani unajua ndio maana hata natamani na mimi hata nije chuo kule. Si unajua ndio maana nilikuwa nakusikilizia hapa nikajua muda wote utapita ili nijue kama kule yani kuna vitu gani vya kuja navyo kule au ndio hiyo 2000 tu hamna na vitu vingine.
Nunua junzuu, msaafu na daftari.
Hivyo tu.
Eh.
Ah. Sasa hapa sio ningekuelekeza mtaani ungekuwa unanipitia. Sema baridi. Nitakuwa nakukuta hata hapa hapa au vipi?
Aya, sawa.
Poa.
Faida subiri kwanza. Nikwambie, kakaangu alikuwa na mambo ya kuambia kuhusu chuo. Huyo kakaangu anakupenda, lakini anaogopa ogopa kukwambia kama nini? Sijui upoje kakaangu wewe.
Umeona sasa unaharibu sasa.
Eti kweli?
Ah, achana naye wewe shadata huyo.
Wewe dada nisikilize mimi kweli, anakuongopea tu, anakuandapia sijui anakuogopa. Hapo mtu akiwa anaogopaje?
Achana naye huyo atakuwa amedata huyo.
Ila nyinyi.
Wewe nisikilize mimi.
Kakaangu unaniangusha wewe. Sasa mbona mtu kama wewe unamwacha anaondoka? Mbona unamuogopa?
Wewe nini sasa mbona unaharibu sasa?
Wewe unamuogopa sio mwanaharibu. Unaponipamba kabisa pale akija mimi namwambia, mbona mwambia?
Ah.
Mwambia kuhusu chuo.
Sema leo umeharibu. Leo umeharibu. Sema baridi siku nyingine mwenyewe nikimwona wewe pale na simu andafina mkanyagia fresh.
Wao wanazingua kakaangu na mandapia nini?
Nakupenda Amina, wewe ndiyo ndoto yangu. Nipo tayari kutoa kila kitu changu kwa sababu ya upendo wako. Najua sina hadhi, lakini nina moyo wa kukufanya ufurahi. Ninakuhitaji katika maisha yangu, ninakuhitaji Amina, hakuna mwingine kama wewe, moyo wangu unajua. Amina, I love you, Amina, I love you. Wewe ni wangu tu, wewe ni wangu tu. Amina, I love you.
Poa, vipi hapo mamkali? Unajua ni kitambo kidogo kimepita. Ila leo msela nimeamua kuja in deep yani. Natamani kuelekeza hisia zangu jinsi ninavyojisikia. For sure ni mapenzi ni kama kikohozi. Utajitahidi kukaza, utakaza, utakaza na utakaza tena. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, mimi nimeshindwa leo naamua nikohoe. For sure mimi nimetokea kukupenda sana. Nakupenda yani.
Asante.
Asante. Asante vipi?
Hamna, asante tu.
Sasa unaponiambia asante mimi unanichanganya. Yaani hapa natamani yani nipate majibu yangu.
Yaani kwa ufupi, sijavutiwa na mwanaume kama wewe. Kwa hiyo sikutaki na sikupendi.
Za chini ya kapeti nimepata habari.
Vipi ndugu wangu, wanafunzi wanasoma vizuri kwa madrasa?
Ndiyo, anasoma vizuri, Mungu anasaidia.
Mambo mengine vipi?
Freshi. Alafu nimekumbuka rafiki yangu. Unamjua kuna mkaka hivi msela msela hapa mtaani anaitwa Venja. Si unamjua?
Venja yule anayevaa mikoti mikubwa mikubwa na buti lake kama mgambo.
Ndiyo. Ndiyo. Anadai eti kuwa ananipenda.
Anakupenda.
Ndiyo. Kwa kweli hapana. Yaani yeye mwenyewe. Yaani hata sielewi. Ndio hivyo anadai tu ananipenda.
Hata Mungu kamleta kwako kumbadilisha, maana si msela anavuta bangi. Labda ukimkubalia anaweza akabadilika vitendo vyake.
Kweli. Aya. Sasa.
Amina unipe, Amina unipe.
Amina, mimi naitwa Aisha, ni mdogo wake Venja. Kakaangu ni anakupenda sana Amina. Sasa hivi afanye kazi zake nyumbani. Yaani tangia niwe hivi mkubwa, sijawahi kumuona kakaangu mimi akufagilia yani wanawake. Mtaa huu wote mwanamke wa kwanza ni wewe. Jaribu kusikia hisia za kakaangu. Kakaangu ni anakupenda sana. Yaani tangia nikue hivi nikwambie, sijawahi kumsikia kakaangu sijui wanawake wanawake. Nashangaa kwako wewe. Kakaangu anakupenda sana Amina.
Naomba nisikilize. Ulisema unaitwa nani vile?
Aisha.
Aisha. Hivi unavyomuona kakako Venja, anaweza kuwa na mimi kweli kwa jinsi hivi nilivyo mimi na jinsi alivyo yeye?
Sawa, unaweza kusema kakaangu ni msela hivi hajui mapenzi, ila kakaangu anakupenda kweli. Ana malengo mazuri na wewe.
Sawa. Wewe nenda nyumbani. Nitakufikiria ni.
Sawa, mfikirie kakaangu. Ila natumaini majibu yatakuwa mazuri.
Sio.
Kwa heri.
Aya.
Amina unipe, Amina unipe.
Venja, nimekuita hapa. Unajua ni kitambo kirefu sana. Unahangaika juu kunielezea juu ya hisia zako kwangu. Mimi nimekuita hapa nataka nikwambie kuwa nimekukubalia.
Da. Kweli leo Mungu na masela kwa babake walai. Kaingia kwenye 18 hizi hapa hizi. Oa. Kwa kitani kwenye ula ula hata machizi ile venture na mamkali. Au vipi?
Lakini mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani tena? Mbona unanitisha?
Amna, wewe unajua wewe kijana mzuri eh? Kwa nini sasa upo hivyo? Unaogopeka mtaani, umekuwa msela sana. Yaani hata mwenyewe unajua nilikuwa kuogopa.
Da. Sio wewe tu. Mimi najua yani kuna watu wengi sana wanaogopa kutokana na mazingira yangu, selenge zangu na vitu ninavyovifanya huko mtaani. Lakini yote meza nikasema ni usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi nafanya hayo kama napenda. Nafanya hayo yote kwa sababu ya kustendia familia yangu, kwa sababu tangu mzee wetu pale alipofariki na mamangu yupo pale chini amelala, ameparalyze, hawezi kufanya kitu chochote yani. Kwa kabidi hata mwenyewe sitendishe mazingira yangu ya kiskuli na kusaidia familia yangu, kabidi Ndio kama hivyo wanavyofanya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba uniahidi utabadilika.
Kubadilika tu.
Ndiyo.
Mimi nipo tayari. Mimi nipo tayari kuacha kila kitu. Yaani hata maskani yenyewe nitakuwa sitimbi tena, hata wauni wenyewe wakisema da Venja mwetu hatukataa na nini ile jinsi gani. Fresh tu. Mimi nitabadilika na kuahidi.
Basi sawa.
Sikia mdogo wetu, umeona ile bichi? Hapa sio msibani bichi boy, si unaelewa? Siku nyingine ukiona vipengele vyako mwenyewe uelewi afu una michuzi hapa usitimbe. So unakuja afu unakuja kinyonge, hauna mpodo, hauna SK, huna chochote hapa.
Ah, shanza tarabu mwanetu au sio? Wewe mazingira yenyewe kama unaisikia hapo si ulete tutoe au? Au ndio ile umemkuta mtu kakaa elewa na vipengele vyake kichwani unaanza kuimba ngonjera. Alafu vipi mwanetu, wewe hujabadilika tu, sio unamtaka mtoto wa Amina yule pale. Hajakubadilisha tu mshikaji wangu.
Naijua hiyo. Hi? We choko kweli mtoto. Sio kumtaka. Sasa hivi mchumba shakamata ile pale mali, afu ukimwona yule popote yani mstendie kama shemeji yako, yani mali shakamatwa ile. Ndio imeandikwa hiyo.
Ah, mamkali au sio?
Kama unavyojua yani.
Sema mwanetu wewe uishiwagi taarabu wewe. Ndio utaelewa mamkali mamkali kumbe ndio ile mamkali yenyewe ukawa wewe tena. Sema baridi mwanetu kama huo umetisha mwanangu. Kwa mchumba sasa hivi msikitini haendi au maki swala tano ile pale si unajua?
Ah, sasa maswala mimi sitaki kujua sasa. Mimi nakuelekeza vipengele vyangu mimi, maswala ya msikitini vipengele vyake yeye na familia yake.
Ah, sema baridi mwanangu, haina kesi, haina uchawi hapo wenyewe, haina mashauri, si unajua? Kama shemeji poa tu tunaishi naye.
Kama unavyojua yani hata ukimkuta mazingira mishale mibovu nini unamstendia yule pale mamkali yule, si unajua sasa.
Sasa mazingira yenyewe hujaja hata na SK hapa tu wake kwanza.
Wewe unarusha tena bichi boy. Wewe unajua mwenyewe nipo ndina hapa muda mrefu sijatoka afu unachamba au vipi? Au una michuzi mdogo wangu afu unaletea uchawi.
Za chini ya kapeti nimepata habari.
Mohamed, pale ndo sehemu ya kutilia uzu. Kwa hiyo kafanye kama nilivyokuambia, uende ukaswali.
Sawa.
Haya, nenda.
Mwana soko kuniacha, umeondoka bila ya kusema. Vipi ushachakulia, umechotota, umeshatulia.
Ulompata ulomtarajia, au mwana mtoto jini unakusumbua.
Huwa vipi Abu Sister?
Safi.
Au ushakuwa msanii? Maana natoka nyuma huko nasikia makelele tu.
Wewe unaonaje? Mimi nipo kama wewe.
Au sio? Kama msanii sema tukutafutie studio, maana si yenyewe kina Good Master nani wote tunajuana nao wanetu hao.
Nitafutie na mimi nipae kama so nini kangu eh?
Au vipi?
Eh.
Sema baridi ila leo sasa. Leo dharau mwanangu.
Kivipi yani?
Si yule mamkali mwanangu. Ah, asinipeleke masjid.
Wakakupatia.
Yaani picha linaanza kwanza tukaja pale tukachukuana pale. Sasa nafika pale ananielekeza, oh, unajua pale pale ndo unachukua usu nini afu unaingia msikitini. Mimi baridi. Sasa ile naingia namuibia na kuta ile ananitizamia, ananitizamia. Mimi nikafika pale kwanza nikanawa kwanza mikono naangalia. Nikanawa uso kwanza namchungulia hayupo. Ah, mimi nikalala mbele. Hapo jana nakwambia nikapita maskani kwanza nikakata vitu vyangu nitulize kwanza akili.
Ah, sasa ndo. Yeye mtaka kupeleka masjid, hapo umemtoka umeenda kutabana. Ah. Namuona hadi huruma wifi yangu anakuhangaikia wewe. Yeye anakusaidia, hapo anajaribia.
Ah, unachamba tena.
Na chama.
Ile kila sio kama hivyo hiyo.
Yaani wewe siku imekuwa jao. Ungeswali kwa ningekuona msikiti ungetetemeka kidogo.
Akubadilika atabadilika ila sio kama hivyo. Nitabadilika taratibu taratibu, si unajua?
Poa. Vipi mtoto?
Freshi.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Mbona kama kinyonge?
Amna.
Ndio ulivyo au sio?
Mm.
Wasikia sasa nikuelekeze. Umeona wewe hapo? Mtoto mzuri, mtoto uko fresh, yani umepoa, si unajua? Alafu dakika za mwisho mara kibao unapoona mchizi Venja ule pale. Alafu mwenyewe kitambo tushatoka kukupenda kinoma noma, si unajua?
We Muhammad si rafiki yako?
Sikiliza wewe. Yaani hivyo vitu na urafiki haviendani hata kidogo. Yaani mapenzi mapenzi, afu urafiki urafiki. Kwani mimi nikifanya kitu na nitaenda kumwambia au ndio utaenda kumwambia?
Basi sawa, nitakufikiria.
Unifikirie, wewe fanya kweli. Wewe maliza tu mwenyewe si mtu mzima. Achana na washamba town hapo. Njoo kwa wajanja huko.
Nakwambia nitakufikiria.
Poa basi, baridi haina noma.
Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe.
Mambo.
Poa.
Vipi? Nilikuwa nimekumisi kweli.
Nimekumisi pia.
Da, nashukuru hata kukuona, niambie.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Lakini usikasirike.
Ah. Nisikasirike vipi? Sasa kama kitu cha kunichukiza mimi nitakasirika, lakini kama cha kawaida fresh tu.
Basi sikwambii.
Amna, niambie bwana.
Mi mama kanifuata kanitongoza.
Moma.
Ndiyo.
Amna, Moma hawezi akafanya pigo kama hizo hapo hizo. Kwa sababu mimi mwenyewe najua na jinsi gani na Moma tunavyoishi. Tunasangalai vipengele vyetu road huko, hata nikichawisa mizigo yeye nampelekea pale anasebenza. Sasa wewe hawezi kukuletea dharau kama hivyo. Sio kweli.
Sasa mimi nina matani na wewe.
Kwa dakika mwisho kana anasemaje sasa?
Kaongea vitu vingi sana kuhusu wewe. Mimi sijapendezwa naye maneno yake aliongea. Hivyo kaongea, kamaliza, akaondoka.
Au kumkubalia?
Aku sijamkubalia.
We. Nakuamini mpenzi wangu. Nakupenda.
Changu kipenzi, nimekuita hapa, nataka nikupe hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nikupe maadili ambayo nilokulea mpaka umekuwa hivi. Yaani na vitu viwili tofauti. Kitu cha kwanza mwanangu, nakuhadisia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad alioa mke mkubwa Bi Khadija. Bi Khadija akamlipia mahali Mtume ili apate stara amuoe, na kweli kamuoa. Lakini isipokuwa hapo hapo Bi Khadija akaja Mwenyezi Mungu hajamjalia kuzaa mtoto. Akaja akapata mke mwingine. Huyu mke mwingine ndo akaja akamzalia watoto. Ndio kwanza Bi Fatma na wengine wengineo. Kingine mwanangu, mimi nikulia katika maadili ya Kiislamu. Nimekulia katika maadili mema.
Karibu.
Asante.
Kama nilivyokuelekeza. Na leo nimeamua kuja kukutambulisha kwenye familia yangu hapa. Huyu ni mama yangu. Na yule pale ndo dada yangu.
Nimefurahi kuwaona. Shikamoo mama.
Marahaba. Karibu.
Asante.
Nimefurahi kukuona pia.
Hata mimi mama.
Mama, huyu ni mpenzi wangu. Na leo nimeamua kuja kumtambulisha kwenye familia yetu. Najua huna uwezo wa kufanya kitu chochote, ila nina imani huyu unamuona. Na haya maneno ninayozungumza hapa unayaelewa.
Ni kweli mwanangu, nimefurahi kunitambulisha. Sina neno lingine zaidi ya kuombea dua tu. Mwenyezi Mungu awafanyeni wepesi. Mlichokianzisha leo basi mkikamilishe kwa kuwa pamoja.
Inshallah mama.
Hakuna ndoa nyepesi. Cha msingi ni kuvumiliana tu.
Sawa.
Asante mama, nashukuru kwa dua yako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na kuahidi nitampenda kweli mwanao na nitamjali.
Poa, vipi mshikaji wangu? Maana umekuja hapo ndani mwanangu umenitoa ima ima afu sikuelewi mwanangu umekuja na maelekezo gani maskani?
Pia mdogo wetu, leo nimekuja hapa sina mchongo, sina biashara, sina pasopa yote. Ila nimetimba hapa maskani kwa sababu ya issue moja. Yule mamkali umemletea dharau, au sio?
Unamzungumzia mamkali gani kwanza mwanangu?
Ah, unajizima data mdogo wetu, au sio? Kwa mdogo wangu siku mimi nakuja kwa maskani unachamba mdogo wangu, kumbe naona unamsalandia yule mamkali nawe unamtaka au vipi?
Sikiliza mwanangu. Tatizo lako una roho ndogo sana mshikaji wangu. Sema nini mwanangu, mbona yule pale mchumba mimi na nyewe? Mimi sio kama namtaka wala nini. Afu hapo damu yangu mimi siwezi kukuletea ubaya. Unaelewa? Yule pale mchumba mimi nilikuwa najaribu kumcheketua nimuone tu roho yake kama anakutaka kweli au anatadharau. Sema nini mwanangu? Wewe mchumba yule pale uko poa mwanangu, kuigiziwa wala nini, mchumba anakutaka kweli. Anakutaka kweli. Mimi nilijaribu kumsalandia kidogo, sema akanitolea nje, ila haina hiyo mwanangu. Yule Wewe kama vipi wewe ishi naye tu kibali, si unajua.
Ah, talabu. Unachambia masela au vipi? Kakutolea au vipi?
Sikia mwanangu, wewe si nishakuelekeza mwanangu, mchumba sio kama anamtaka. Wewe wasema nini mwanangu? Unazingua mwanetu. Umebadilika sana mwanangu. Sio siri mshikaji wangu, mapenzi yamekubadilisha, ila sio kesi mwanangu. Kama kweli una nia, wafanye hivyo mwanangu, mchumba amepoa ule pale, yani kiutu uzima bai oda mwanangu. Kama unacheza cheza naye mwanangu. Poa, ila siku nyingine kama unakuja maskani hapa, jiona michongo ya pei mwanangu. Sio unakuja hapo mwanangu, unakuja kuimba tarabu za mapenzi, sio unaelewa?
Baridi cheza.
Baridi haina noma.
Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe.
Poa. Wewe vipi?
Fresh.
Ah? Kwa mimi nakuelekeza vipengele vyangu na unatoka nenda kuvipeleka kwa mwenzako kule. Au sio?
Amna.
Hamna. Hamna nini sasa? Una mwanaume sana, au asikilize sasa. Yaani yule pale yenyewe hana cha kufanya kitu yoyote ile. Yule mimi namuona kama wewe tu. Yaani yule pale mimi namuona shoga yako tu. Sikiliza sasa. Kwa kuwa umetadharau, unataka nikuelekeze maisha ya kweli. Oa, yule pale asumbui na wewe usumbui. Yaani nyote kwangu chula tu piga tambo.
Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe, Amina unipe.
Mambo.
Poa, ifi yangu mzima wewe.
Si wewe.
Siku wazima, sijui kwa kwenu.
Si wazima, niliwamisi ndio nimekuja kuwaona. Ila wewe tabia yako mbaya. Hata kuja kutuona kwetu.
Mifanyaje tena? Hamna ifi yangu mambo mengi, si unajua tena mambo kwa mengi.
Aya.
Vipi kuhusu kakaangu?
Aka, mimi sitaki kuongea, muulize mwenyewe.
Aniulize kuhusu nini sasa?
Amna.
Alafu mbona nakupigia simu zangu na kutumia message ujibu, simu upokei, vipi una shida gani?
Mimi simu yangu nimeibiwa.
Umeibiwa simu?
Ndio.
Sasa nani akuibia wewe simu hapa mtaani ambaye wewe mgeni umjui?
Mama ameniibia simu yangu.
Moma?
Ndio.
Moma anakuibia wewe simu?
Ndio, siku nilikuwa narudi zangu chuo, tukakutana njiani akanichukulia simu yangu.
Sema hizi dharau hizi. Moma anaita dharau. Moma anaita dharau. Sema baridi mimi nitajua Moma anaishi naye vipi.
Wewe mwambie yule chizi yule dakika tukia kule wewe. Hebu kamfuate.
Kwa mdogo wetu nige ule mzigo wewe mamkali.
Oa mimi sijachukua mzigo wowote mwanangu, sawa?
Ah. Unachamba mdogo wangu hapo hivi umenisahau au sio? Nige ile mbala alofukua kwa mamkali kule.
Mimi sina mbala yoyote mwanangu. Huwa tulia mwanetu eh.
Mohamed, unataka kufanya nini sasa? Mimi sipendi tabia yako unavyofanya.
Unanifundisha taratibu sasa. Unajua mwenyewe kitambo.
Aya. Nisikize vizuri. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hiyo sio hiyo ngumu hiyo.
Unajua mimi nataka uelewe.
Sasa naelewa vipi bila kunielekeza karibu? Na mimi nitazoea tu, nitaelewa.
Basi hizi nilizokuelekeza leo, nataka uzifanyie mazoezi na kuachia leo mwezi. Usome, kesho nikija nikute zote unaziweza.
Sawa, nitajitahidi, nitaweza.
Unajua mimi nataka ujue kusoma, imadi hata nikikupeleka kwa wazazi wangu wakujua kuone kabisa kijana smart, udini ambayo unayo kichwani.
Haina shida, nitajitahidi. Unajua kuna kitu nilikuwa nawaza. Swala la mimi kukuoa wewe sio shida. Ila changamoto inakuja pale ninapowaza kwamba mahari yako inaweza kafika shilingi ngapi.
Mahali mpaka uje kwa wazazi.
Ah, wazazi tena.
Ndio.
Kwani nyinyi wewe si ndio unachagua mahari hapo?
Hamna, unachagua wazazi, inabidi uje kwa wazazi uongee na wazazi wangu.
Sasa unaweza ukaja tena pale mara wazazi wenyewe, oh, tunataka milioni 10.
Hamna, aweza akasema milioni 10.
Basi poa, mimi nimekuelewa.
Assalamu alaikum Sheikh Juma.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole kwanza kwa safari. Lengo la madhumuni la kukuita hapa Sheikh Juma nina jambo moja tu.
Naam.
Ningeomba msaada wako. Pale madrasa kuna maustadhati wawili. Sasa mimi kuna ustadhati mmoja nimetokea kumpenda, na sio kumpenda kumrubuni tu kama vijana wa mitaani. Nimetokea kumpenda na nina nia ya dhati ya kumuoa. Kwa hiyo nikasema nani wa kuweza kunisaidia swala hili si mwingine bali ni Sheikh Juma. Kwa hiyo shehe wangu, naomba utu wako ukanisaidie kupeleka barua ya uchumba, na Mwenyezi Mungu akijalia inshallah wakikubali tuweze kufunga ndoa mimi na ustadhati. Ustadhati ni ustadhati Amina, shehe wangu. Nimetokea kumpenda sana na nina nia ya dhati ya kumuoa.
Ndio. Hilo ondoa shaka, hapa jambo lishafika na nitafanyia kazi, ondoa shaka kabisa.
Allah atie wepesi. Na ukinifanyia jambo langu hilo kwenye vitabu vya dini wameandika imma shakira wa imma kafura, imma shukuru au akufuru. Mimi nitashukuru sana shehe wangu.
Basi ondoa shaka, jambo limefika na nitalifanyia kazi. Nitaenda kwa wazee wake pale, tutalijadili hilo swala, kama barua nitapeleka. Mungu afanye wepesi insha Allah.
Basi Mwenyezi Mungu atie wepesi.
Amin.
Sawa sawa shehe.
Karibu Ustazi Juma.
Asante, shakaribia kama unavyoniona.
Za siku shehe wangu.
Tupo.
Mambo mengine anasemaje?
Naam. Sasa hapa mamangu, nimekuja kwa jambo moja.
Lipi hilo?
Hapa nimekuja na jambo la barua.
Barua?
Naam.
Barua hiyo ya nini tena?
Barua ya kutoa posa.
Posa ya nani?
Mamangu, kwa mimi ninavyojua wewe una mtoto mmoja.
Na ndio huyo huyo binti yako Amina.
Amina huyo mwanangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Muoaji nani?
Muoaji sasa hapo ni ule ustadhi wangu wa pale chuoni, Ustadhi Maulidi.
Maulidi namjua ushe Maulidi huyo. Jambo la kushukuriwa alhamdulillah rabbil, mwanangu apata kustilika. Mwanangu kaja kupigwa hodi, watu wa mchana wote naona hajapigwa hodi, mwanangu kaja kupigwa hodi. Alhamdulillah rabbil alamin. Shehe wangu naomba barua jambo la heri liende kwa heri.
Basi barua yetu hii hapa mamangu.
Asante shehe wangu Juma.
Aya, nashukuru.
Asante sana. Jambo la heri la kushukuriwa. Au unasemaje shehe wangu?
Naam kabisa.
Asante sana shehe.
Aya, nashukuru. Sasa hapa nilikuwa nakuomba nikuache kidogo, ngoja nikapate swala ya dhuhuri.
Shehe nashukuru, asante.
Allah.
Karibu sana shehe wangu.
Aya.
Tujaliwa. Amina mwanangu. Nimekuta hapa binti yangu wa pekee. Nakushukuru mwanangu. Umeniheshimisha mtaani. Sijaona kesi aina yoyote kuchukua mume wa mtu, kusimama na mwanamume wa mtu kichochoroni. Sijaona simu za wanaume humu ndani kwangu.
Hayo yote sababu ya malezi yako mama.
Lakini mwanangu, leo kuna jambo jema nataka nikwambie binti wangu.
Habari gani hizo mama?
Hapa imeletwa barua ya posa kwako binti yangu.
Barua? Mama, mimi sitaki kuolewa.
Unajua nakuoa nani mwanangu? Ustazi wetu wa madrasa, Mwalimu Maulidi.
Mimi nina mtu wangu ambaye nampenda mama.
Unasemaje? Mimi nilijua hujajihusisha na mapenzi aina yote, unajua kupenda mwanangu. Ushafika tima ya kupenda mwanangu kweli? Mimi ninajisifu, umeniheshimisha, kumbe una wanaume una ambao unawapenda. Amina unaniambia nini? Sasa mwanamume wako nataka kesho umlete. Na kuanzia sasa hivi naomba hapa unyanyuke, ushanitibua ushanivuruga kichwa changu, umesikia? Umenielewa? Muangalie kwanza. Mtoto sasa hivi nataka wao ufanyie wao tu. Wa zamani tulikuwa sisi mtu kuitwa mchumba wanakubali. Lakini watu wanapotaka wao wafanye wao, wa vijana vijana wanakuja kutuokotea tuone hiyo balaa la kesho tutalokuja hapa ndani.
Mambo.
Poa.
Nilikuwa nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Nimesikia wito wako na ndio maana nipo hapa. Niambie. Vipi, kuna shida?
Ndiyo, kuna shida,
Sawa, niambie.
lakini usikasirike.
Haya, niambie.
Kwetu imeletwa barua, nahitajika kuolewa.
Barua?
Ndiyo.
Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe una mpenzi mwingine tofauti na mimi?
Hapana, huyo ni shehe wetu wa madrasa, ndo ameleta barua ili niolewe, lakini nimwambia mama kwamba mimi na mpenzi wangu, kwa hiyo sihitaji kuolewa na huyo shehe. Amesema kesho nikupeleke nyumbani ili akuone.
Sasa unadhani mamako anaweza akanielewa mimi kwa jinsi nilivyo na muonekano wangu?
Lazima atakubali tu.
Sawa, ngoja tuone.
Nilikwambia kwamba nitamleta mpenzi wangu. Mpenzi wangu mwenyewe ndio huyu.
Yaani kuja kote umeletea huyu ndo mpenzi wako unamuona.
Ndio.
Amina, una akili kweli mwanangu? Huyu si ndo alonibia simu yangu sokoni siku nimekuja nalia mimi hapa Amina. Ndio mamuona mume kumleta nyumbani kwangu huyu mwizi, si ndio? Eh? Sinaongea naye Amina. Eh? Utake usitake, Sheikh Maulidi atakuoa. Yaani hilo jambo sina kipingamizi Usiniletee chizi kama huyu mwizi. Sina kipingamizi kwa Ustazi Maulidi. Utake usitake, Ustazi Maulidi ndo atakuwa mume wako. Mwangalia anaangalia pembeni kwanza. Niangalie sura yake. Huyu mwizi umemwona? Huyu ndo alonibia simu yangu. Mbona anaangalia pembeni? Ana taibu, angalia sura yake ilivyompayuka. Muone kwanza. Ndio umekuja kumaliza vitu vya ndani tena. Eh? Muone anaangalia pembeni mume wako ulomleta mume wako. Mume wangu nimemleta anioe. Huyu mume huyu. Haya matatizo umeyatafuta. Ndio kaida kabla wakati wako. Ondoka na bwanako. Wewe mwanamume. Wewe mko wangu mfeke, hebu niangalie kwanza. Ah, mwanangu umetafuta balaa. Sura yake yote inatisha. Naomba unyanyuke baba. Nimekwambia uondoke nyumbani kwangu. Au nikulegeza hizi mpaka ndio uondoke. Unaelewe? Nimekwambia toka. Mwangalie kwanza. Una hata aibu eti ndio bwana yenyewe unaletea vituko. Nenda jikoni kanipikie ugali mimi. Unaletea vituko mimi kwa kazi gani? Mchumba wangu huyu mwizi mkubwa kazi gani kuletea undani mwangu? Ndio.
Mohamed, naomba unisamehe kwa kile nitakachoenda kuongea hapa. Sawa, najua ndio unanipenda na mimi nakupenda, lakini mzazi wangu ndo kashaamua hivyo. Siwezi kumpinga mzazi wangu kisa kwa ajili yako. Afu nahisi unajua kabisa nguvu ya mzazi jinsi ilivyo. Naomba ujitahidi uweze kunisahau. Mimi kesho natakiwa nikaolewe.
Yaani kirahisi tu. Kirahisi tu yani nikusahau. Unajua mimi nimepoteza vitu vingapi kwa sababu yako? Nimegombana na wanangu. Nimeacha kila kitu. Wewe ndio umenibadilisha mimi kuwa shehe hivi. Afu kirahisi tu unaolewa. Wewe ulikuwa unipendi. Najua wewe ulikuwa unipendi. Na huyo mpenzi anaenda kukuoa kesho. Ulikuwa naye tangu muda. Ungekuwa kweli unanipenda, ungekubali hata tuliski maisha yetu. Hata tungekimbia, tungetoroka tukaishi mbali. Sawa. Sawa. Nakusahau.
Hapana Venja, mimi sijafanya makusudi na yule sio mpenzi wangu. Venja, mimi sijafanya makusudi. Venja, mimi bado nakupenda, lakini mama yangu Venja. Naomba unisahau. Naomba usahau kila kitu kuhusu mimi. Nakuombea kwa Mungu upate mwanamke mzuri ambaye atakayekupenda. Uwe na maisha mema. Kwa heri, mimi naenda.
Chini ya kapeti nimepata habari, umetolewa posa Amina. Venja unaitaki umepata, kibosile kinakupa mapesa wewe. Kwangu ulifata kiki uliishi na mimi kusafiria nyota wewe.
Mohamed mwanangu. Mohamed.
Kweli kisicho riziki akiliki, ona unavyonitesa.
Mohamed, mbona kama uko sawa leo? Hata hivyo sijamuona Amina leo siku ya tatu hapa. Anaendeleaje?
Mama,
Nitakuja nione walivyo
Amina leo ameolewa.
Ameolewa?
Mama, Amina anipende na mwanaume ambaye anampenda
kupamba Amina, ninajua itaniuma, ila
leo ndio amemuoa.
Pole kwa changamoto unayopitia, lakini usijali mwanangu,
ntanikaza sana, ila
kila jambo lina sababu chini ya jua. Inawezekana Mungu kuna kitu amekuepushia.
nitaanza kuondoka.
Usiwe dhaifu mwanangu, ukalia kwa ajili ya mwanamke. Wanawake wako wengi
Nipunguzie adhabu Amina,
na wazuri kupita yeye. Utampata mwingine ambaye Mungu amekuchagulia mwanangu.
unipe likizo tu. Mi bado nakupenda sana, unipe likizo tu. Unajua nakupenda Amina, unipe likizo mimi. Mama Venja nakuuliza.
Huyu asubuhi umemfinya nini?
Amna bwana, sijamfinya. Sema nimfinye mwanangu. Eti.
Mwaga poa leo anaumwa.
Amna, itakuwa tu labda mafua yanamsumbua.
Unajua nini?
Mhm.
Ndani ya siku mbili hizi inabidi tuende tukamsalimie mama, kwa maana toka tumefunga ndoa na toka aje hapa kumuona mtoto hatujaonana naye kabisa. Na ukizingatia mtoto mpaka sasa hivi anatembea, kwa hiyo ni kipindi kirefu kimepita. Umekunywa uji?
Mume wangu anaenda kupiga simu.
Hello?
Halo.
Halo.
Halo. Naongea na nani?
Unaongea na Mohamed.
Muhammad yupi?
Ah, ushanisahau au vipi?
Hapana.
Venja, unaongea na Venja.
Oh, Venja. Vipi mzima wewe?
Naona sasa hivi unaishi maisha ya furaha ambayo ulikuwa unayataka. Sifichi, kwa sasa hivi yani napitia katika wakati mgumu sana. Unajua mimi nilikuwa nakupenda. Na wewe ndio umeunguza moyo wangu. Wewe ndio umenibadilisha mpaka mimi kuwa hivi. Wewe ndio umenibadilisha nikaamini mapenzi.
Wewe ndio umenibadilisha nikaacha kila kitu. Sipo sawa kabisa. Napitia katika wakati mgumu sana. Nilikuwa nakupenda. Nakupenda kweli. Naona umeamua kumzalia mwanaume ambaye ulikuwa unampenda wewe. Asante Amina.
Venja, kwa bado tu hujanisahau. Mimi nikajua bado usha move on.
Halo. Halo?
Ukaongea nani? Mbona umeenda mbali sana? Mama umeona? Aenda kwa mama. Chukua aenda kwa mizunguko mizunguko.
Za chini ya kapeti, za chini ya kapeti, nimepata habari umetolewa posa Amina. Venja unaitaki umepata, kibosile kinakupa mapesa wewe. Kwangu ulifata kiki uliishi na mimi kusafiria nyota wewe. Kweli kisito riziki akiliki, ona unavyonitesa kwenye harusi